Wewe kicho mpaka sasa hivi ninavyoongea unasikia kichomi.
Nakwambia nilikuwa natamani mmalize na mimi niingie.
Kichomi unakisikia?
Sana, nakisikia sana, yani hapa kwenye ubavu wa kushoto kimebana.
Simama, acha kwanza kiti.
Kinashuka mkononi.
Tuko vitani. Achilia kiti. Achilia kiti. Achilia kiti. Ehe. Simama. Njoo niangalie mimi. Kichomi unakisikia mpaka sasa hivi upande wa Wa kushoto.
kushoto.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea unakisikia kichomi.
Kipo.
Kingine kinachokusumbua sasa hivi nini?
Yaani kichwa.
Kichwa kina sasa hivi ninavyoongea kichwa kinauma.
Hakiumi.
Ehe.
Ila ya sasa hivi Kiuno.
Nasema za sasa hivi tuviondoe sasa hivi. Kiuno kinakusumbua sasa hivi.
Eh.
Na kile kichomi kinakusumbua Sasa hivi.
sasa hivi. Pamoja na mguu wa kushoto.
Pamoja na mguu wa kushoto. Sasa nataka nionyesheni kwamba nikiwa namuombea mtu nikiachilia nguvu za Mungu ni maisha yake, nimeachilia nguvu za Mungu kweli. Umenisikia? Dada yangu, ukitaka kuamini kwamba nimekuombea nimeachilia nguvu za Mungu kweli kwenye maisha yako, njoo. Njoo. Si unaona kichomi sasa hivi? Sawa? Lakini kazi yako sijakwambia kuanzia sasa ndo kaanze kuombea watu vichomi. Umenisikia? Ni hapa tu. Umenisikia? Wewe ukafanye kazi Mungu aliyokuitia. Nataka nidhihirishe tu kwamba nimeachia nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ili ukitaka kujua una nguvu za Mungu, nimeachia kwenye maisha yako nguvu za Mungu. Mshike huyu mama hapa anapona kichomi sasa hivi. Haya mashetani anamwacha. Njoo kwa hapa, simama hapa. Ili ukitaka kuamini kwamba nilivyokuombea nimeachia nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Umenisikia? Mshike huyu mama anapoumwa kichomi, utaona kichomi kinamwacha. Sasa upande huu ndio unasikia una kichomi. Hata sasa hivi ninavyoongea unasikia una kichomi.
Ndio.
Eh?
Nasikia.
Mshike, kaa nyuma yake, mshike, shika, mshike sasa. Mshike, wewe mshike tu. Angalia kinachotokea huyu mama. Kichomi kinaenda. Mshike na kiuno. Mshike kuna upande una kiuno, mshike kote kote. Ehe. Mshike na kichwani. Mshike tena kwenye ubavu, kwenye kichomi. Na mshike kwenye kiuno chake. Asante Yesu Kristo kwa uponyaji. Amen. Mwachie. Mama, jikague, jiangalie hicho kichomi kama kipo. Kaa.
Sasa nione kwa nguvu.
Kikague hicho kichomi. Kikague kichomi, kikague kichomi.
Sikioni.
Unakiona kichomi tena?
Nilikuwa nashindwa kuhema, pumzi kwa shida. Sasa hivi napumua vizuri.
Ngoja, ulikuwa unashindwa kuhema, pumzi ulikuwa unahema kwa shida.
Eh, nilikuwa nahema kwa shida.
Na kichomi ulikuwa nacho hapo?
Nilikuwa nacho, kilinibana sana.
Kilikuwa kimekubana sana.
Eh, Yaani nakwambia nilikuwa natamani mmalize na mimi niombe.
hata ulikuwa umekaa pale kilikuwa kimekubana. Ulikuwa unatamani huyu amalize Ehe.
haraka. Ili na mimi nipate uponyaji.
Sasa kikague kama unaona kichomi, kama unakiona tena. Kikague, ulikuwa huwezi kufanya kitu gani?
Yaani kuhema shida kubwa.
Hata kuhema ilikuwa ni shida.
Ilikuwa ni shida sana.
Kuhema. Kile kichomi kilikuwa kinakubana kwenye kuhema tu.
Yaani kilikuwa kinanibana kinakuja kwenye kuhema, siwezi, kifuani.
Kifuani.
Eh.
Ehe, sasa hivi?
Sasa hivi nahema vizuri.
Hebu hema, hema. Ehe. Hema. Ehe.
Hata kugeuka nilikuwa siwezi. Yaani Eh, kwa shida sana.
Geuka, kwa geuka kwa shida. Geuka sasa hivi kwa nguvu. Geuka kwa nguvu. Ulikuwa huwezi kufanya hivi?
Kiuno nilikuwa siwezi.
Ehe, ulikuwa unasema maumivu ya kiuno. Ehe, kiuno bado unasikia kinauma. Kikague.
Sasa hivi nasikia ni maumivu ila kule kuuma kama mtu anagonga na nyundo. Sisikii.
Ulikuwa unasikia maumivu kiunoni kama mtu anagonga Na nyundo.
na nyundo.
Na ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Kazi za kuinama.
Ulikuwa mfanya.
Kifua.
Ehe.
Kuinama ulikuwa unaweza? Hebu inama.
Kuokota vitu vya chini.
Okota. Okota. Okota hii hapa. Okota hii pete hapa. Asante Yesu Kristo. Ehe. Ulikuwa unaweza kufanya hivi?
Nilikuwa nikiokota lazima nirudishe mikono kiunoni, nishike kwa nguvu nibebe, alafu ndo niendelee tena na kazi nyingine.
Ehe. Eh. Hebu sasa hivi sasa tupa chini hicho. Kiokote. Haya, okota sasa tuone kama itakutokea hiyo hali. Okota.
Kawaida.
Unaona kawaida?
Yaani nilihisi kama unavyofungaga baskeli ikakosa play. Sasa hivi najiona kawaida.
Sasa hivi unajiona kawaida?
Eh.
Okay, inama, inuka, inama, ehe. Inama, inuka. Ehe, inama. Ehe, inuka. Ehe, inama. Ulikuwa unaweza hivi? Kuinama mara nyingi?
Mnakunja uso.
Eh? Eh? Ulikuwa unaweza kuinama mara nyingi?
Hapana.
Inama tena?
Yaani nikiinama nateseka, yaani vibaya sana.
Lakini sasa hivi unainama na kuinuka.
Nainama na kuinuka tena kwa haraka.
Ulikuwa huwezi kwa haraka?
Nilikuwa siwezi.
Ulikuwa unasikia wapi kichomi?
Ubavuni na Kwenye mguu.
kwenye mguu. Lakini sasa hivi Kimeisha.
kimeisha. Kuna tatizo la ndoto mbaya.
Ndoto. Tatizo ndoto mbaya.
Napigana
Kwanza tuambie kwanza Kabla ya huko kwenda.
usiku.
Kichomi kipo hakipo?
Hakipo.
Kilikuwa kina mama. Tukiomba hapa kinahamia huku, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi kipo?
Hakipo.
Haya, ulikuwa unasikia ubaridi kwenye mguu wako wa kushoto, unausikia tena?
Hapana.
Hamna. Ulikuwa unasikia maumivu ya kichwa, bado unasikia maumivu ya kichwa?
Maumivu ya kiuno ndio nilikuwa nasikia makali sana.
Maumivu ya kiuno ulikuwa unasikia makali, bado unasikia maumivu makali?
Hapana.
Hausikii maumivu makali. Ulikuwa unashindwa hata kuinama, si ndio?
Ndio.
Inama sasa hivi. Inama, inuka, inuka kwa nguvu. Inama, inuka, inama, inuka, inama. Okay, simama. Ehe. Kilichobakia kingine ulisema ulikuwa unapata changamoto gani nyingine?
Napigana na wachawi usiku.
Ulikuwa unaota unapigana na wachawi usiku.
Mchawi. Napigana naye.
Ehe.
Namwangusha chini.
Ehe.
Na kumshindilia mangumi.
Ehe.
Alafu anakuja kichaa, hana nguo.
Ehe.
Napigana naye.
Ehe.
Na kumfukuza mpaka anapotea.
Ehe.
Na anakuja mama mwenye mtoto.
Ehe. Ehe.
Anakuja pembeni ya shamba langu na kukata miti iliyoko shambani kwangu.
Ehe.
Nikimwambia acha, anarudia.
Ehe. Ehe.
Na nikamwambia wewe ndio unayenisumbua katika maisha yangu.
Ehe.
Nikishaongea kauli hiyo kwa ukali, anapotea.
Ehe. Ehe.
Ndio mapambano nilionayo.
Mapambano ulionayo.
Mchawi kichaa. Na huyu mchawi wakati mwingine anakuja kwa sura ya mtoto mdogo kabisa.
Ehe.
Hana nguo, yuko uchi, mtoto wa kiume, lakini napigana naye, ana nguvu za ajabu. Anasimama, ni mtoto mchanga, lakini ana nguvu.
Ehe. Ehe.
Tunapigana na mimi.
Akishapigana na wewe nini kinatokea mwisho wake?
Nikishapigana naye nikiamka mimi mgonjwa.
Ukishapigana naye ukiamka
naumwa kichwa vibaya sana.
Sasa kuna ndoto nasema uliokuota mchawi amekuja umepigana naye ukamshinda, si ndio?
Ndio.
Eh?
Eh.
Sasa si ndio leo imetokea? Ile ndoto ilikuwa inakuonyesha nini kinatokea? Ndio leo. Kilichotokea leo ndio umemshinda mchawi. Kwa hiyo ile ndoto yako ilikuwa ni nzuri.
Ndio.
Kwamba umemshinda mchawi. Sasa uliota kwamba umemshinda.
Ndio.
Itakuweje umshinde? Ndio leo umemshinda.
Sawa sawa.
Si sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kichomi hakuna, maumivu ya kichwa hakuna, Kiuno hakiumi tena, mguu mmoja, tatizo limeisha.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hausemi uongo hapo, unasema ukweli mbele za watu wote, si ndio?
Mimi nasema ukweli mbele za Mungu.
Usema ukweli mbele za Mungu. Ulikuwa unaumwa kweli kichomi Na sasa hivi
sana. Nilivyokuja hapa nilikuwa nashindwa kuhema.
Hata ulipokuwa umekaa pale kabla sijakuombea ulikuwa unashindwa kuhema.
Ndio.
Lakini sasa hivi
nahema vizuri. Pumzi kawaida natoa vizuri, sio kwa nguvu kama nilivyokuwa.
Na kichomi kimeondoka.
Na kichomi kimeondoka. Kichwa kiliniuma ghafla sana hapa hapa nilipo. Sasa hivi kimepona.
Sasa hivi Kimepona kabisa.
kimepona.